Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Hope so uko good kabisa ambao unaendelea kutufuatilia kupitia SAVP Online TV. Ni siku nyingine tena, kipindi hewani ni The Speaker na tuko na wasanii mbalimbali, na kwa siku ya leo niko na marafiki zangu wawili hapa, wataenda kutuambia wanaitwa kina nani, lakini pia wanapiga mziki wa aina gani. Kwanza kabisa brother, vipi?
Poa, nakwaje?
Fresh, uko bomba?
Niko bomba mzima.
Mimi niko poa kabisa.
Yeah, asante sana.
Okay, niambie habari.
Freshi, freshi Ability.
Mishe, unaitwa nani? Ability, jina lako kabisa yani. Najua hilo ni la mziki.
Okay, naitwa Lucas Majaliwa.
Lucas Majaliwa. Tuambie unapiga mziki wa aina gani?
Mi nafanya R&B pamoja na Zanku.
Zanku na R&B.
Yeah.
Okay, jamaa hapa.
Kwa majina naitwa Hansta Brain, I mean jina langu la usanii Hansta Brain, napiga Bongo Flava peke yake.
Oh, Bongo Flava peke yake.
Yes.
Okay. Nikianza na Hansta the Brain, si ndio?
Yeah, Hansta Brain.
Ya, nadhani sijakosea.
Yes.
Umesema kwamba unapiga Bongo Flava peke yake.
Yeah, Bongo Flava peke yake.
Na umeanza mziki tangu enzi zipi, yani kipindi gani?
Muziki mimi nimeanza tangia 2008.
Oh, 2008, enzi zile kabisa.
Yeah. Enzi zile kabisa kipindi niko bado shule. Yeah.
Oh, ukiwa form ngapi?
Nakumbuka nilikuwa kama darasa la saba hivi.
Ah, kumbe kwa darasa la 7. Okay, ni kipi ambacho kilikuvutia sana wewe mpaka kuanza kupiga mziki wa Bongo Flava?
Unajua kila kitu kinachoweza kukuvutia ni kile kitu ambacho unaweza kukifanya. So mimi kilichonivutia kwenye muziki kwa sababu naweza kuufanya. Ndio kilichonifanya hiyo.
Oh, kwa hiyo ni talent.
Yeah, ni talent.
Okay. Hans the Brain yeye anatuambia kwamba ni talent yake kupiga mziki na hasa Bongo Flava, na ameanza kufanya tangu darasa la ngapi umetuambia?
Yeah. La saba. Yes.
Darasa la 7, 2008, enzi hizo. Twende The Ability, tuambie na wewe umeanza kupiga mziki lini na kwa nini ulivutiwa kufanya mziki wa R&B na
Of course mi mziki nimeanza 2007 nikiwa darasa la sita. Shule ya msingi, nilikuwa nafanya shule ya msingi. Yeah, tulikuwa tunafanya zikundi, tunafanya shuleni ko, lakini kikubwa kilichonivuta sana kwenye mziki nilikuwa napenda kusikiliza nyimbo. Hasa wasanii wanaimba ngoma za mbele hivi. Yeah, pia za ndani kama kina Alikiba. Yeah, kwa nikajikuta napenda tu na nikawa naimba na napenda kufuata zile vibrano na nini ko hivyo watu wakawa wananiambia unaweza dogo ukikazana. Yeah.
Na mwanamuziki gani ambaye alikuvutia hasa mpaka sasa ukajikuta hata wewe mwenyewe unakita zaidi kwenye mziki, wengine wanasema role model?
Kwa zamani sana nilikuwa napenda sana kumsikia jamaa mmoja alikuwa anaitwa Craig David. Lakini kiukweli Alikiba sana kwa Tanzania nilikuwa napenda kumsikiliza sana.
Okay, na nyimbo gani hasa ya Alikiba ambayo ikipigwa kwako wewe tangu enzi hizo 2008 mpaka sasa hivi?
Mac Muga.
Na una ndoto siku moja labda uingie kwenye lebo ya msanii Alikiba?
Ya lebo yoyote ile, na of course mimi wasanii wote nawapenda, lakini unajikuta kwamba kuna sehemu unapenda sana. Ila sio kwamba napenda kuwa katika lebo yake, lakini napenda the way anavyoimba. Yeah.
Okay, nirudi kwa Hans the Brain, utuambie ni vitu gani ambavyo wewe vinakuvutia katika muziki wa Bongo Flava?
Kwanza mimi Bongo Flava kitu ambacho kinanivutia. Cha kwanza wananivutia sana mashabiki. Mashabiki ni watu ambao wananivutia sana kwa sababu wanapenda vitu tofauti. Na mimi ninachoshukuru ninacho kitu tofauti. So, hiko ndio kinachonivutia katika game hii.
We, kitu gani cha tofauti ulichonacho wewe kuliko watu wengine ambacho kinawavutia pia mashabiki wako?
Kwa mtu ambaye atanifuatilia, uandishi wangu pia, hata staili zangu pia, hata na maisha yangu yanavyoendelea, ni tofauti sana na watu wengine. Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Kwa ngoma tunazo ngoma nyingi sana. I mean ninazo ngoma nyingi sana.
Yes.
Ila nimerelease official moja. Take Slow Down, Slow Down hapo YouTube ndo nimerelease. Yeah, sure.
Hebu niambie msanii gani ambaye anaimba mziki wa Bongo Flava kwako wewe anakugusa moyo, yani anautouch moyo wako, yani ukimsikia unasema ai, yani one day natamani niwe zaidi hata ya yeye.
Yeah. Aliumba nyuki, alijua kama tutazihitaji asali. Hakuishia hapo, maajabu alitawanyisha bahari. Ubavuni kushoto, nilitoka hapo, najivunia nawe dali. Haki ya manani, sifa zako nitazisema kila mahali. Ukweli ninakupenda.
Ai bana, huyu jamaa mkali na nadhani nimemsikia ambapo anapiga ngoma, anajua kuimba kikweli na ana vocal.
Yes. Yeah, sure.
Vocal imekaa poa sana. Ability, tuambie sasa wewe ngoma gani kali ambayo umeipiga na iko ina hiti?
Yeah. Huo uzuri wako umenikolea mpaka nahisi kulewa, ukichanganya na uzuri wako shepu na mikogo mwenzako nimenyong'onyea, punguza pozi nijigambe, twende kati munisha nishakolea, usiende kata cha wapambe, on the stage taratibu tanelewa, sasa fanya kama unakisusa, Fanya kama una kisusa susa, bend down nazungusha.
Nadhani mnasikia vocal la Ability bana na mambo mazuri. Niambie, unaandika mwenyewe au unaandikiwa?
Huwa naandika mwenyewe, naandika mwenyewe.
Nice, uko vizuri.
Sijawahi kuandikiwa.
Hongera.
Asante.
Hebu niambie matarajio yako sasa baada ya miaka mitatu miwili mbele huku, matarajio yako ni nini?
Kuna vitu vile ambavyo nimejifunza. Wanasema kuna mizuka na mipango. Nahisi mwanzo kulikuwa na mizuka fulani, yani kwamba kuna siku inatokea unaimba watu wanakusifia, unahisi kama unajua kitu, afu baada ya siku mbili tatu unapotea tena. Then baadaye nikaja kuona sasa kuna movement nazifanya yani, yeah. Nafanya kitu na nawasikilizisha watu, then bahati nzuri nikajikuta kwamba nina watu wananizunguka ambao wako tayari kunikosoa kwamba da, hiki kitu unafanya badilika, labda unaimba hii ni kizamani. Kwa mfano mimi nilikuwa na stick sana, napenda kuimba R&B sana. Then watu ndio wakawa wananiambia kubadilika, ndo na nimeanza kubadilika hivyo, nasikiliza kama hii ni zangu ndo nafanya, inaitwa Track It.
Labda kuna mtu ambaye anakutazama kwa wakati huu anatamani sasa zipate nyimbo zako, lakini pia kuna mtu ambaye atahitaji contact ya moja kwa moja pamoja na wewe, unafikiri anakupata vipi?
Mimi na account yangu YouTube ambayo natumia jina la Ability Deluch, na ngoma zangu mbili, kuna moja inaitwa Nisamehe ambayo ni R&B, na ngoma nyingine ndio hii inaitwa Track It, na ni nyimbo ambazo hazijamaliza hata wiki mbili zote.
Huyo ni Ability, nadhani tumemsikia na yuko vizuri kiukweli, ana kipaji na uwezo wake uko fresh sana. Ngoja nirudi kwa rafiki hapa aweze kutupigia voko yake kwa nyimbo yake ambayo ameipiga vizuri kabisa. Tupe mavoko hayo.
Yeah, na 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 na, see, yeah, yeah. Is a Hansta Brain, see, yeah. Asibadi mani chale kwa kajango, achomeka nikupe mambo. A golden baby, yeah, a golden baby, yeah. Nime fall in love na kadada, nakasuguwaga kama gaga, juu chini na kamwaga, umbo fulani so shada. Abedi akili mange wa kimambi, titi chiki Tanzania ni sweet mangi. Waru waru bara bara wape gwara gwara ya badu badu abadi. Oh baby down booty.
Haya bana, nimesikia bana, uko vizuri.
Yeah. Yeah, sure.
Uko vizuri sana.
Yes.
Hebu tuambie bana, tunazipataje nyimbo zako, lakini pia tunakupataje wewe mwenyewe?
Yeah, kwa nyimbo zangu unaweza ukapata pale YouTube, nimeweka YouTube peke yake. Na kunipata mimi hapa pia unaweza kunipata Instagram, I mean Facebook pia na Twitter katika jina la Hansta Brain. I mean kama ukija Twitter pale utanikuta kama Hansta Brain. Ukija pia Facebook utanikuta kama Hansta Brain. Ukija Instagram utanikuta The Hansta Brain. Yeah, sure.
I say bana, hawa ni wasanii ambao wako mkoani Dodoma. Kitu gani kikubwa ambacho unahitaji watu ambao wanakuangalia kwa wakati huu waweze kufanya kwa ajili ya support yako?
Mimi nilikuwa naomba watu waweze kutupokea, waweze kusikiliza mziki, kwa sababu sisi ndo bado tunachipukia.
Sure.
Tunahitaji sana support kutoka kwa watu. Support kwa sasa hivi nadhani unaelewa, hatuna management, lakini vipaji tunavyo, na vipaji tu bila support ni kazi bure. Kwa hiyo tunahitaji support. Nikisema support ni kuanzia kwenye upande wa fikra, mawazo, upande wa support ya power, maybe mtu anaweza akawa yuko tayari kusimamia mtu. Yeah. Nichukulie mfano mdogo. Sikuwa na fikra mimi za kufanya ngoma ambazo ni za kuchezeka mwanzo. Mimi napenda sana kuimba nyimbo za kusikilizika sana kama R&B, yeah. Lakini kutokana na mtazamo wa watu, ya wanakwambia unajua, lakini emjaribu kubadilika. Yeah. Na bahati nzuri uwezo wa kubadilika badilika ninakuwa nao, kwamba naweza nikabadilika nikafanya hivi. Yeah, nachanganya changanya. Kwa hiyo nawasikiliza sana watu kwa sababu wao ndo wananiweka juu. Yaani siwezi kuja kuwa msanii mkubwa bila watu.
I say nadhani umemsikia Ability anasema kwamba anachokihitaji ni support yako kubwa sana. Inaweza isiwe pesa, lakini pia hata mawazo ni muhimu sana. Umesema kwamba unampenda Alikiba, hebu waachie na ngoma verse kidogo za Alikiba hapo, ngoma moja.
Si unaelewa wazi mimi ni kaka yako, si unapaswa ushike adabu yako. Huyu ni shemeji yako na mimi hapa ni kaka yako. So unajifanya shababi wewe, wakati wewe ni mdogo wangu na huyu hapa mimi ni
Nadhani umemsikia bwana Ability, yuko vizuri. Ngoja nimalize na Hansta Brain mwenyewe hapa. Yuko vizuri kwanza. Vipi?
Ah, safi, nimeburudika.
Bana. Sasa waambie mashabiki zako kitu gani ambacho unahitaji kutoka kwao?
Yeah. Ah, mashabiki zangu kwamba kwanza napenda kuambia kwamba asubiri vitu vizuri. Tena sio vizuri tu, ni zaidi ya vizuri. Ila wajue kabisa kwamba nafanya vitu kwa ajili yao. Inamaanisha kwamba kama tukileta chakula mezani, wenyewe ndio inabidi wale.
Aise, unawaandalia wao wale.
Wasipokiacha kicharibifu ya kwamba chakula kinakuja, wawe tayari pia kula na wawe vizuri tu kukipokea. Mimi naomba sana mapokezi yao waongeze yawe mazuri. Kwanza nashukuru kwamba amepokea Slow Down vizuri, ila mapokezi yazidi kuongezeka.
Okay. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia SAVP Online TV. Kipindi hewani kilikuwa ni The Speaker, na nadhani tumewasikia wasanii chipukizi kutoka mkoani Dodoma. Nadhani umesikia wako vizuri kabisa kisauti, lakini pia hata kimuonekano pia wanapendeza, wanaonekana kabisa kwamba wanaweza.
Sure.
Kitu kikubwa sana kutoka kwako wewe ambao unaendelea kutufuatilia basi ni support yao kubwa sana ambao wanaihitaji.
Sure.
Wafuatilie katika mitandao ya kijamii, lakini pia kama una uwezo wa kuwafuata physically pia wameacha mawasiliano yao hapo, unaweza ukawatafuta.
Sure.
Endelea kutazama SAVP Online TV, kipindi hewani The Speaker, na kitakujia kila mara. Kuwa karibu nasi tu kufuatilia wasanii chipukizi, namna gani ambavyo wanaendesha maisha yao, lakini pia namna gani ambavyo wanapiga mziki wao. Asante sana, endelea kuwa pamoja nasi.